Kocha, mmechelewa kufika kwa wakati, mechi ibidi iwe saa 8 kamili. Nyie ni wenyeji wa mchezo. Tatizo gani ambalo mlikutana nalo huko njiani wakati mnakuja kwenye mchezo huu?
Kwanza kabisa sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikishia uwanjani salama. Kiukweli tumepata changamoto ya usafiri ambapo gari yetu ilipata pancha, kwa hiyo ikatufanya tuchelewe. Lakini taarifa zililetwa, sijajua ubinadamu gani umepitika kwa sababu mechi ilikuwa inaonyeshwa tunacheza Mau saa 10, lakini kwa sababu zisizoeleweka tumeambiwa tunakuja kucheza mechi saa 8 mchana Amani. Tumeitikia wito, lakini ndo tumepata dharura, imeshindwa, dharura yetu imeshindwa kusikilizwa.
Timu yenu ni timu ambayo inapambania ubingwa ama inapambania katika nafasi ya pili. Maandalizi yanakuwaje mpaka mnapoteza kama hivi jinsi ambavyo mmekuja?
Kama nilivyokuambia kwamba mchezo ulikuwa ni saa 10 Mau, lakini tumekuja kuletewa taarifa kwamba mchezo umebadilishwa, umekuja Amani saa 8, na kama mnavyojua leo ni siku ya Ijumaa, kuna watu imani zao inabidi waende kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni ngumu kuwatoa mashamba kuja kuswalia mjini, unajua. Kwa hiyo yani kuna sababu ambazo za kibinadamu tutakiwa tuchukuliwe fair, kama sisi tulivyowachukulia fair kwamba wametutoa Mau saa 10 wametuleta Amani saa 8. Kwa hiyo ilibidi ubinadamu ufanyike, tushapata dharura, maana hii ni mistake ambayo hatukuipanga, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ambaye ashafanyaje, ashaipanga. Lakini wao tumewasikiliza dharura yao, sisi wameshindwa kutusikiliza dharura yetu. All in all, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yaendelee.
Mnakubali kupoteza alama tatu katika mchezo?
Si bwana, hatuna jinsi, itabidi tukubali kwa sababu sisi sio tuloshikilia mpini, sisi tumeshikilia makali. Kwa sisi hatupo juu ya sheria, sheria wanayo wenyewe ZFF. Kwa hiyo kama dharura yetu ameshindwa kutusikiliza kisheria wako sawa sawa, lakini kiubinadamu, maana hapa ni ubinadamu ulitakiwa ufanyike kama walivyotutoa wao Mau kutuleta hapa saa 8, na wao sisi tumepata dharura, ilibidi watusikilize. Maana timu imefika uwanjani, sio kama haikufika uwanjani, timu imefika uwanjani na marefu walienda kuikagua, lakini time is too late.
Na ukitazama kama mtapoteza alama tatu hizi dhidi ya Umoja Mbuzini, maanake taratibu mtakuwa mnajiondoa katika mbio za kuwania ubingwa ama nafasi ya pili kwenye ligi kuu. Unalionaje kwa upande wako?
Ni kweli ndugu mtangazaji kama wanavyosema, lakini ukiifuatilia ligi inavyokwenda katika watu wale wa juu wale, kuna michezo inafanyika ambayo sio mizuri. Sitaki kuizungumzia nikiwa kama kocha, lakini kama ZFF inataka ligi kuu iwe nzuri, basi wanatakiwa kwanza wapaboreshe hapa ambapo anapelekwa timu ligi kuu. Ushanifahamu? Lakini kama hapa patakuwa pabovu, ina maana ligi kuu kila siku itakuwa ina drop. Kwa hiyo kuna michezo inafanyika, basi inatakiwa iwekewe mikakati, iwekewe yani mipango, kwa sababu kuna baadhi ya mechi bila sababu hazichezwi na hazina sababu yote hazichezwi. Sitaki kuongelea timu gani ambayo haijacheza mechi, lakini kuna sababu ambazo hazifahamiki, lakini hiyo mechi utakuja kuiona itachezwa. Sie tumechelewa uwanjani kidogo, mechi imefanyaje? Imefutwa. Kwa hiyo kuna michezo ambapo ile top 5 zile, top 5 ile kuna michezo inafanyika, mwenye pesa ndo anafaidika.
Asante sana kocha wa kikosi cha Black Mamba.